Habari gani?
Nzuri sana.
Hebu tuambie kwa ufupi tu nini ilitokea.
Gidi, wewe ni Gidi? Gidi na Ghost, habari ya asubuhi.
Salama sana.
Okay, mi naitwa Jairus. Mimi shida ni moja.
Mm.
Mimi nilikuwa na bibi.
Mm.
Sasa huyu bibi mimi nilikuwa nampenda sana, lakini nilikuwa nasaidia mama kama mama mzazi. Unajua mi baba alikufa ilikuwa 2004.
Mhm.
Sasa mimi nilikuwa kama kijana mkubwa nasaidia mama na familia yangu pia, lakini mama alipoona nimelemewa, nimemlemea sasa simpelekei vizuri, ndiye akaamua sasa kufanya venye mke wangu wa kwanza akaenda.
Mm. Mhm.
Sasa huyu akaenda hivyo, hata sikujua penye alienda.
Mm.
Nikakaa karibu mwaka mmoja tena, nikamwoa mke mwingine wa pili, na wa kwanza aliniachia watoto watatu, wawili mapacha.
Mm.
Nikapata wa pili, nikashinda naye tena kwa ndoa around miaka 3. Sasa miaka 3 nikabahatika watoto wawili mapacha tena.
Mhm.
Nikasikia tu tena amemtimua, lakini sikuwa nyumbani, nilikuwa kazini. Gidi, nimepitia kwa changamoto, hata venye niko hivi saa, yani sina amani.
Mm. Kwa hivyo sasa hivi hauna bibi?
Saa hii sina bibi na nimechukua around miaka 2 saa hii.
Okay, na mamako vile uliongea, umeongea naye ukamwambia ni kwa nini anafukuza hao mabibi? Mhm.
Nimejaribu kumuongelesha mama, lakini sasa unajua mama pia ni mkali, ukijaribu kumuongelesha unaona anakupeleka mbio, sio mtu wa kueleweka.
Mm. Na watu wa karibu, watu wa ma uncles, kwa sababu nasema baba aliaga.
Sasa ukijaribu kuita uko nao, hata pia wanaogopa kusonga karibu. Hakuna mtu mwenye anaweza mwambia je, anasema ati kama wewe ni mpeni ameamuka amefufuka, kuja uniambie ujinga kama huo. Sasa watu wanamuogopa pia. Sasa
Sasa Jairus, kati ya hawa watu wote umeona mimi ndio nimkaribie huyu mama ambaye unasema unamuogopa. Umeona mimi ndio naweza fanya hii. Unajua tayari unaniingiza baridi. Kama unasema kila mtu anaogopa mama, umeona Gidi na Ghost watatoboa.
wacha nikuambie kitu, unajua
Mm.
mama anaokopesha hiyo, lakini anaokopesha
Kwa hivyo umeona sisi ndio sasa tunaweza kukusaidia.
Gidi nisaidie, sababu maisha yenye napitia, ngoja ako na watoto wangu, lakini maisha yenye napitia Gidi, unajua ukinunua
Kwa hivyo haya ndio maana nakuuliza hivi Jairus, Jairus tafadhali tulia na unisikize tafadhali eh? Unajua na maneno mengi pia mpaka naanza kushuku eh? Una maneno mengi sana, nimeanza kushuku mapema. Swali ambalo nakuuliza ni hivi, Na nisikize kwa makini.
Yeah.
Unataka kuniambia wewe huwezi ongea na mama yako mzazi, mama ambaye amekuzaa, na muweze kujadiliana na aweze kuambia ni kwa nini amefukuza bibi yako ama ni kwa nini anafukuza mabibi zako?
Gidi, mama yangu mzazi, ukikaa naye unakaa naye dakika 2,
Mhm.
huwezi kaa naye sana mkapika story.
Na hao mabibi, na ngoja kidogo, na hao mabibi zako ambao wameenda, unajaribu kuwafuatilia kuweza kujua ni nini ilitokea,
Sio mtu. Mmoja alioleka kwa jirani.
na huyo mwingine
Sasa kuoleka kwa jirani, nikamfuata nikamwambia, kweli ningependa turudi nyumbani, kama nimekukosea naomba unimezaa nao watoto wako nyumbani. Kisha
Kosea namna gani? Na umesema mama yako ndiye aliwafukuza, mbona unakosea?
alienda kwa jirani, alishindwa pa kuenda, ndo akaoleka huko distance kidogo. Nikafuata akaniambia ati
Okay, haya, swali lingine tena ambalo ningependa kuuliza. Sasa hivi umeleta hii kesi hapa Patanisho, unataka kuambia mama yako nini?
ningependa niombe mama msamaha juu nataka kuoa nikae na bibi.
Kwa nini unataka kuomba mama msamaha na sio wewe umemkosea?
Ningependa tu nimuombe msamaha at least anipeko huru nikae kwa ndoa yangu vizuri, sababu
Ndio nakuuliza, unamuomba msamaha ya nini na sio wewe umemkosea? Hilo ndio swali ambalo nauliza.
unajua Gidi, mama hajai kaa na bibi yangu.
Anyway, haya, shikilia hapo, shikilia hapo kidogo, nijaribu niongee na mama ili tusikie yosemaje.
Nikijaribu kuleta bibi, yeah.
Hii story ya huyu jamaa hii is not adding up.
Haingiani.
Haingiani hata kidogo, lakini wacha tupigie mama tusikie ni nini inaendelea hapa.
Deadbeat ni wanaume wanaopachika mimba na kuhepa.
Tuweze kuelewa kinachoendelea, kwa sababu jamaa anasema yeye anataka kuomba mama msamaha, na pia anasema mama ni mkali, hata kuna mtu yote ambaye anaweza mkaribia. Kwa hivyo acha tumtafute mama Ana, na inaonekana ni kama kuna shida ya network mahali yuko.
The person you've called is not reachable.
Ukisikia natafuta tafuta hivyo,
We will notify you when the mobile subscriber is back.
kawaida huwa ni shida ya network. Kwa hivyo acha nipige tena, acha nijaribu tena.
Please enter your complete PIN number.
Najaribu tena kupata huyu mama Hana. Imeingia sasa.
Hello?
Hello mama Hana,
Okay.
habari ya asubuhi.
Nzuri.
Mimi nakupigia kutoka Radio Jambo.
Eh,
Kuna kijana wako ametumia SMS hapa Radio Jambo na ametuambia kwamba angependa kukuomba msamaha kwa mambo fulani ambayo imekuwa ikitokea hapo nyumbani.
eh, eh,
Ni huyu kijana anaitwa Cyrus.
Jairus.
eh,
Ni mtoto wako eh?
eh.
Ametuma SMS hapa Radio Jambo na ananiambia, ametuambia eti amekuwa akioa na hao wake zake wanaenda, na anasema ni wewe labda unachangia kwa wao kuenda.
Sasa nachangia kitu.
Anasema ni kama unawafukuza.
Eh, sasa sina la kuongea na yeye sasa.
Eh?
Sina la kuongea na yeye.
Anasema
Yaani naweza kukuta na mimi nimekaa na watoto watano. Wameniwachia watoto hata ashughuliki na watoto na lazima mimi nafukuza bibi zake.
waya, kumbe amekuachia watoto, wewe ndio unashughulikia watoto.
Hawezi hata kawaida ya 10 kununulia watoto, anasema mimi nafukuza bibi zake.
Oh, unajua mimi
Sasa mimi siongei kwa redio, wacha akae na mimi nikae. Kama anaona mimi sio mama yake, wacha nikae na
unajua
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
oh, kumbe ni mkali kweli.
Ni mkali.
Amekata simu, amekata simu. Jairus.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Gidi. Hello.
Ongea, sema, unasema nini?
Wenyewe huyu mama ni mkali. Mimi kutokusaidia mama nilipata machungu sana venye hao walienda, na nilikuwa namsaidia wakiwa.
Unajua wakati ulikuwa unatueleza, mimi nilidhani wewe ndio unalea watoto, kwa sababu ulisema uliachia watoto watano. Kumbe wewe umechukua watoto umerushia mama ndiye anawashughulikia, alafu wewe umepotea umeenda zako.
Unajua Gidi, mimi nilikuwa nasaidia mama. Nimekuwa nasaidia hata wa watoto. Venye nimepata kazi ndio nikaachia mama na mimi nikarudi nikaendelea kufanya kazi. Niliachia mama ndio nikaenda kwa kazi.
Sasa unajua hii ni story ingine tena ndugu yangu bana. Unajua wewe umetuambia mabibi zako walifukuzwa na mama yako na wakakuachia watoto. Kwa hivyo wewe ndio umekuwa ukishughulikia watoto. Kumbe ni the other way round. Wewe umeachia mama watoto, wewe umepotea umeenda zako. Alafu unasema mama ndiye anafukuza mabibi zako. Ingekuwa mama hapendi mabibi zako, si hata watoto pia angewafukuza.
Mama ndiye alifukuza bibi wangu. Sasa nilikuwa nataka tu kumwomba msamaha, ungejaribu tu tena. Sababu nilikuwa nataka ni mkali tu lakini ameelewa. Mpigie yako tu tena niongee na yeye.
Haya, wacha nimpigieko tena. Shikilia hapo kidogo.
Please enter your complete PIN number.
Mimi huyu kijana nina kesi na yeye.
Ni mkorofi.
Nina kesi na yeye, lakini namwambia baadaye. Wacha tutafute mama kwanza. Hata ingawa mama pia ni mkali, lakini naeleweka. Unajua mama anasema ameachia watoto, alafu anasema ati yeye ndiye amefukuza mabibi zake. Unajua hata kama ni wewe ni nani. Halo mama.
Eh.
Mama Hana, pole, tunaelewa kile ambacho unapitia. Huyu
Ah, yeye na yeye kama yeye anaona mimi ndio nafukuza bibi wake zake, wacha akae na mimi nikae. Mimi naumia na watoto, kwani naweza kubali nifukuze bibi zake na mimi nikae na watoto wake?
Unasema ati hataki mabibi zako na ni yeye analea watoto wako, watoto watano wote, eh?
Sasa bibi zake wakienda, mimi huwa nikikwa.
Kwa
Alienda kama mimi nilikuwa na hoteli kwa soko, kutoka kwa soko yeye ameenda. Sijui hata walikosana nini. Sasa ananiingiza hapo nini?
Kwa hivyo hao mabibi huwa wanatoka tu wanaenda zao.
Wanaenda tu bila hata mimi nimetoka hata si huko nyumbani.
Ulikuwa umeenda soko, wewe kurudi unapata ameacha watoto.
Wacha akikuja achukue watoto wake mwenyewe, aende watoto yake. Hata mimi sitaki watoto yake, mimi ni mjane, wacha akae na watoto yake. Hata sitaki watoto wake kwa nyumba yangu, hata simtaki.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Okay, sasa mimi hiyo simu sipigi tena kwa sababu
Please enter the number call and then press the pound key.
Hello?
nimejaribu mara mbili. Kwa hivyo we huyu mama amesema kutaki ndugu yangu bwana Jairus, eh?
Sasa hata ndio nilikuwa na plani kwenda nyumbani, kumaanisha sasa inafaa basi niende nirendeshe tu kwa rendo nichukue watoto wangu nikae huko, sababu mama hata ukijaribu kumwongelesha tu vizuri mama hasikii.
Haya, kama una suluhu basi hamna shida, unaweza panga uende vile umesema, uchukue watoto, kwa sababu uende mwenyewe umesema una suluhu. Kwa hivyo uende uchukue watoto basi uishi nao, hiyo itakuwa sawa.
Sababu kitu unajua ukipata unajua
Wacha kuongelea mama yako kwa sababu tayari ameshamaliza. Tafadhali wewe sasa ni kufanya kupata suluhu.
yeah.
Suluhu umesema utaenda uchukue watoto na ufanye nini, ukae nao, hiyo itakuwa sawa.
Asante Gidi, yeah.
Usiendelee kumulika mama. Mama tayari amesema, kama unasema yeye ndiye anafukuza mabibi zako na yeye anakulelea watoto, wewe umepotea, basi afadhali hata siongee na wewe na uchukue watoto. Kwa hivyo wewe umesema afadhali uchukue watoto na uko na suluhu ya kwenda kuchukua watoto. Kwa hivyo uende uchukue watoto na uendelee na maisha yako, ndugu yangu, itakuwa sawa bwana Cyrus Jairus.
Yes, niko sawa.
Haya, sema maneno ya mwisho tukimalizia patanisho tafadhali.
Ake, naomba huyu mama ni mama yangu mzazi. Sasa ningependa tu anisamee hata kama ni nini, nirudi tu nyumbani nijue venye naweza kaa na yeye, nilikuwa nikimsaidia venye tulikuwa tunasaidiana tu, bora watoto wakue.
Okay. Na
Mama anisamee tu kama anasikia, anisamee tu nirudi nyumbani. Juu sasa mimi ni kijana yake mkubwa, akianza kunikana hivi nitafanya aje? Watoto ni wangu, siwezi kataa. Inafaa nikae na watoto wangu na nikae na mama wangu. Sasa kama ananiruka nitafanya aje?
Okay.
Kama anisikie tu, anisikie tu, anikubali tu.
Haya, ndugu yangu, kuna swali ambayo pia ningependa kuuliza.
Yeah.
Hawa mabibi zako ambao unaoa, ni lazima uishi nao kwa boma pale, huwezi ishi nao kwingine, kwa sababu unasema unafanya kazi kwingine. Kama unasema ni mama ndiye anawafukuza, mbona usioe na uishi na bibi kwingine mbali na mama?
Unajua Gidi, mimi niliona mama yangu hana msichana wowote walioleka. Sasa nikaona tu ni heri wakae kwa boma uende wakimsaidia kazi.
Ndio maana nimekuuliza, ikiwa umeona kuna shida kati yao na mama yako mzazi, mbona usiende kwingine?
Itafaa. Itafaa tu basi.
Itafaa hivyo, eh?
Yeah.
Haya, kwa mengi zaidi wacha nipatie na jambo aweze kupatia ushauri, eh?
Asante Gidi.
Lakini pole sana kama umekubali kwamba utachukua watoto, enda uchukue watoto uishi nao. Kama ni kuoa uishi kwingine, lakini uendelee pia kusaidia mama, eh? Kwa sababu mama pia amekulelea watoto, kwa hivyo lazima pia umsaidie.
Asante Gidi. Yeah. Hata nilikuwa nataka kuenda leo huko nyumbani.
Haya, fanya hivyo mara moja ndugu yangu.
Asante Gidi.
Haya, asante sana na uwe na siku njema. Haya, mama pia ni mkali, kijana pia na maneno mengi. Masaibu ambayo tunapitia, unajua kichwa imeanza kuniuma sasa. Fikiri hii kazi ni mchezo bana. Hii kazi inahitaji allowance.
Nakuonyesha.